Nyosha. Nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Nyuma kidogo. Hapo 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 hapo. What a day, cousin. Surprise!
Wacha bwana.
Richard Mabala. Mabala the Farmer, Hawa the Bus Driver. Ni hit song kubwa sana kwa kutokea kwenye tasnia ya taaluma nchini.
Nashukuru sana.
Nipe tano kwanza.
Naam.
Hapo kifuani.
Kabisa.
What a moment, cousin. Imagine baada ya miaka zaidi ya 10 nikiwa nafanyia mtihani kwa Mabala the Farmer the Bus Driver, leo nimekutana naye mshua.
Au vipi?
Umetisha sana. Watu wangu wanasema cousin.
Hata washua kumbe wanatisha mara nyingine.
Kwa hiyo nizunguke hivi au tutembee kidogo nje?
Naona tutembee kidogo. Nimekaa kwenye gari muda mrefu.
Vitabu vile usisahau.
Hivi hapa.
What a day, cousin. Niko na mwanataaluma nguli duniani Richard Mabala.
Hivi hapa.
What a books. Mabala the Farmer, Hawa the Bus Driver.
Naam.
Hiyo ni edition mpya.
Hii ni edition mpya, Tena nzuri zaidi na maswali.
Umeupdate mchongo?
Maudhui yamebaki pale pale, lakini kusaidia mwalimu na kusaidia wanafunzi wajisomee vile vile. Mara nyingine mwalimu hayupo. Na mara nyingine watu hawachambui vizuri sana. Kwa haya maswali ni katika kuelekeza watu waweze kufikiri zaidi katika ndani ya kitabu.
Zaidi na zaidi.
Naam. Sio kuimba juu juu Mabala mlevi, sio imba, hapana.
Twenzetu hivi Mabala.
Haya, sawa. Kumbe tunaenda huko.
What a day, what a moment, cousin. Big Chawa featuring Richard Mabala. Uje mwaka 2007 ndo nilikuwa form 2.
Na.
Alafu 2007 nilikuwa International Schools of Dollars.
Mwaka gani? Okay. Sawa sawa. Wapi?
Overseas huko. Mama amespend hela nyingi sana kunisomesha.
Wewe sawa, wewe soma huko. Sawa.
Mbali sana.
Hongera.
Pole pole. Kwa hiyo nilikuwa nasoma vitabu vyako Mabala.
I say, hata international school.
Kaa tu hapa, kaa hapa. Yaani bajeti ya my mom kunisomesha Mabala, nadhani inaweza ikahudumia sekta fulani nyeti nchini.
Au vipi?
Nimependa hiyo jingo au vipi? Mabala.
Naam. Nasemaje kaka?
Hivyo vitabu hivyo. Hebu kwanza nicheki kimoja hapa kwanza. It takes me back those days, kazi nikiwa form 1.
Nadhani uchukue hiyo, maana hiyo inafanana, lakini hiyo ni picha mpya kabisa.
Mabala the Farmer.
Naona Mabala amekula makande yote, ndio unalala pale chini ya mwembe.
Richard Mabala. Kuna sehemu fulani mimi napapenda sana Mabala pale. Chapter 2 inasema
Ngoja ngoja, tunapenda. Mimi napenda Mabala upumbavu wake. Anaposema, oh, farming is easy.
Unapenda upumbavu wake huyo.
You dig, you plant, you weed, you harvest, you eat, no problem.
Kumbe ni too bad for the game.
Sasa kumbe anapoenda kule anagundua kwamba mambo sio rahisi namna hiyo.
Alafu kumbe true story Richard Mabala, huyu Mabala the Farmer alikuwa anapenda kitonga yani.
Huyu Mabala nani, wazo nilipata, nilikuwa mvivu kidogo nikienda kulima na mimi. Kwa hiyo ikifika saa 4 namwambia mke wangu simetosha kwa leo. Anasema bwana, kama hutaki kulima usinitie uvivu hapo, rudi nyumbani. Lakini sikula makande lakini. Hiyo nilibuni.
Sasa Richard Mabala, leo nataka nikupigie ngoma za Bongo Flava. Uliniambia unampenda msanii gani, msanii gani Bongo Flava?
Bongo Flava. Napenda zaidi hip hop.
Wasanii wako unapenda hip hop?
Kwa sababu mimi napenda nyimbo zenye maudhui, zinazofikirisha, Na zinazowakilisha maoni ya vijana kwa mfano, Ni muhimu.
Sio zile baby tikisa. Ndio maana unapenda hip hop ya Bongo.
Naam.
Tajia wasanii wako pendwa namba 1.
Ni wale wa zamani, Too Proud au Sugu wa siku hizi, Professor J, Naam.
Professor J.
Na siku hizi nampenda Roma
Roma Mkatoliki.
na wengine.
Sisikilizi sana, lakini kuna wimbo moja moja unanishika ndio naisikiliza vizuri kabisa.
Na unakumbuka moments gani kipindi hicho nyimbo za Sugu na Professor J?
Ya Professor J nani, nilipenda sana wimbo wa Ndio Mzee.
Yeah.
Ingawa hata vijana walikuwa wananisanifu na mimi kwa sababu mimi nilikuwa nafundisha life skills, stadi za maisha.
Yeah.
Sasa bana, unajua ni muhimu sana mtu ajitambue, ndio mzee.
Kipindi hicho. Alafu za Sugu.
Sugu nimesahau majina ya nyimbo, lakini za Sugu nyingi sana zilichambua sana hali halisi ya vijana wakati ule.
Yeah. Roma unaye unaona ameongeza kitu gani cha thamani kwenye tasnia ya Bongo Flava?
Yeah, na of course Roma ana mtindo wa kipekee ambayo ni tofauti na hip hop nyingine ninavyoona mimi. Anatumia muziki sana huku nyuma, lakini maneno yake yanachoma sana.
Kwa hiyo Too Bad for the Game Mabala wale vijana watikisa katika binjuka paka mkongo wapendi.
Hii ni kitu kingine ambayo lazima nikubali. Nadhani kwa sababu nilisoma shule ya boarding ambayo ilikuwa ya wanaume watupu.
Eh.
Mimi mambo ya kucheza mimi ni bure kabisa.
Ah. Unajua
Naweza nikasanifu uchezaji, lakini kucheza vizuri naona aibu mpaka kesho kutwa.
Mimi na uzoefu kwamba ikifika form 2 ndo wanafunzi wengi watu tunaharibika pale form 2, form 2 ile. Mwanza kujipa AK na matukio mengi mabaya. Ulipokuwa form 2 ulikuwa na maisha gani Richard Mabala?
Nilikuwa boarding, ninakubali yani, kwa sababu nilikuwa nimefaulu sana. Mwaka wa kwanza wa form 4, muhula wa kwanza nilizembea kidogo, nikashtuka kama ni wa pili kutoka mwisho. Da. Basi baada ya hapo sikupumzika tena, nilisoma kwa nguvu zote. Na ndio maana nilikuwa nina sifa za kwenda chuo kikuu nikiwa na miaka 15.
Ah.
Kiingereza, Kifaransa na Kihispania.
Kipindi hicho uko shule unakumbuka mtoto fulani mkali, plate number D shuleni ambaye alikuwa anafahamika mzuri mkali.
Nani mwanafunzi?
Eh, dem fulani mkali.
Hakuna dem, ilikuwa shule watawa.
Boys. Too bad for the game. Mimi nisingeweza baba. Nisingeweza.
Sasa ndio ufanye nini? Nadhani wengine walikuwa wanatoroka wanaenda kijijini, lakini mimi nilikuwa mpole sana.
Ah, washikaji wengine wanatoroka kwenda kijijini wakutana na peace kali zile.
Wasichana wakali.
Ah. Na uliniambia neno peace ulipendi kabisa.
Sipendi. Na kama unasoma tweet zangu za niu nilibishana sana na watu. Ah, kuna ubaya bwana, tunawasifia. Nasema lakini neno peace hapana.
Ye, peace wanamaanisha kwamba mtoto fulani plate number D, alafu injini iko vizuri haijafunguliwa, kanyooka yani rangi haijarudiwa yani.
Unaona engine. Sasa hiyo sio binadamu vile vile.
Ah. Ah. Kwa hiyo tusiwaite tena peace.
Wanipata hapo. Sipendi neno lolote ambayo nadhalilisha mwanaume wala mwanamke.
Na wewe Mabala unaongea Kiswahili kizuri sana. Ulijifunza vipi?
Nilipokuja hapa tulipewa kozi ya wiki 3 ya kujifunza Kiswahili, na mimi nilidhamiria nikifika Milambo Sekondari, nikiingia darasani mara ya kwanza nitaongea Kiswahili. Kwa hiyo nilimaliza kitabu chote, nikakariri maneno yote, nikafanya mazoezi yote. Of course sikuweza kuongea na moja kwa moja, lakini baada ya hapo
Iliisha.
ilitulia, ilimea vizuri. Cha pili nilijiunga na kwaya pale Tabora ya kanisani. Na walikuwa hakuna mtu alikuwa anajua Kiingereza katika ile kwaya.
Ukajua zaidi Kiswahili.
Kwa hiyo hapa ilibidi, na alafu nina sauti kubwa sana ya nne, kwa hiyo ningeimba Kiingereza hoda na hoda, yani ningeharibu kabisa kwaya.
Ukajua vizuri. Sasa Mabala.
Alafu na ndio maana nani Mabala kunywa mtama. Mimi nilipenda sana mtama.
Ah.
Tukimaliza kuimba tunalainisha koo na pombe ya mtama kidogo.
Sasa Mabala, ulishajifunza matusi ya Kiswahili?
Nilifundishwa na mwalimu wangu. Alisema, bwana, umeshajua Kiswahili usije katoa matusi bila kujijua, kwa hiyo matusi ni haya.
Ukafundishwa kabisa.
Alinifundisha, lakini siyatumii.
Tusi gani ambao ulipendi la Kiswahili?
Siwezi kutaja.
Lipi?
Sipendi matusi yanayodhalilisha kike au kiume, ambayo mengi yanahusiana na masuala ya ngono.
Ah. Pendi kabisa.
Sipendi.
Zile ti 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 utaki.
Sipendi.
Sijui wewe ti ti. Muone kwanza ti ti utaki.
Taki.
Hebu toa hiyo ti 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 utaki.
Na haujawahi kukosea labda ukatukana kwa bahati mbaya matusi ya Kiswahili?
Sio haya. Labda niite mtu mpumbavu basi. Lakini haya yote nahusiana ngono hapana.
Hapana kabisa.
Na hata kwenye Twitter wengine wanaamua kunichokoza, wanatukana haya matusi. Wewe bwana, yani wewe huwezi kutumia ubunifu, yani huwezi kufikiria kingine, yani hayo hayo tu kila siku.
Matusi hayo hayo kila siku. Mtukana mimi wewe.
Labda moja kwa sababu naona haitumiki siku hizi, lakini ilikuwa nichekesha sana wakati nimekuja.
Tusi.
Mtu atasema maneno yote anasema blood fuck.
Anasema?
Maana blood fuck. Hiyo ilikuwa inanifurahisha kwa sababu katika Kiingereza huwezi kusema hivi, ilibidi uongeze utaje na mtu au kitu mwishoni. Kwa hiyo jinsi ilivyokaa peke yake nilikuwa lakini nadhani hiyo ilikuwa kasumba ya ukoloni, kwa sababu wakoloni walikuwa na
Sasa Mabala, mimi nimefurahi kuniambia kwamba unapenda hip hop na muda huu nitakuwa DJ wako.
Wewe utakuwa DJ wangu.
Nataka ni DJ hapa nipige ngoma kali za hip hop.
Sawa kabisa.
Sema DJ Big Chawa. Sema DJ Chawa.
DJ Big Chawa.
On one and twos. On one and twos.
On one and twos. DJ Big Chawa on one and twos.
Anawaletea ngoma kali.
Anawatia ngoma kali.
Hii si ya kukosa.
Hii si ya kukosa kabisa.
Kwa mtonyo wa buku tatu.
Kwa mtonyo wa buku tatu.
Kwanza nimekumbuka Mabala. Washiriki wanaanzaga hivi. E bwana!
E bwana!
Aje aje.
Aje aje.
Hii kwa mara ya kwanza kabisa.
Hii kwa mara ya kwanza kabisa.
Big Chawa.
Big Chawa.
Ushuani Most Wanted.
Mshua Most Wanted.
P.O. Box Masaki.
P.O. Box Masaki.
Anawaletea.
Anawaletea
Disco Kabambe.
Disco Kabambe.
Kwa mtonyo wa buku tatu.
Kwa mtonyo wa buku tatu tu.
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 Tu, tu, tu.
Ngoma kali matata zinahusika.
Ngoma kali tata zinahusika.
Here we go.
Ndani ya bongo mambo super hapana bongo. Ingawa sometimes bongo chungu kama sifongo. Nafanya makarate kama machinga mtaa wa Kongo na Yo, yo, Ndani ya bongo mambo super hapana bongo.
DJ Chawa. Yo.
Ingawa sometimes bongo chungu kama Nafanya makarate kama machinga mtaa wa Kongo na kimtindo mtindo na kata ngebe pensi manyongo.
Prof huyo.
Hapana matata kitu roho inapenda mtabata. Bongo Dar es Salaam ni mpeto wa kutakata.
Go.
Nenda viwanja vikali vya bongo.
Go. Go Mabala.
Pita Slipway, Blue Bar, Mambo Club.
Go.
Kama hujazoea unaweza ukavunja shingo.
Bwana Mabala. Umndani Prof anazungumzia maisha TBT kipindi hicho Bongo Dar es Salaam. Alafu ukisikiza ngoma vizuri ni kama ile Empire State of Mind ile ya Jay-Z na Alicia Keys. I've too bad for the game. Prof ndo alitangulia.
Au vipi?
Kwa sababu huyu Jide humu ndani ni kama Alicia Keys. Yule anaelezea Brooklyn kule New York. Alafu Jay anaelezea Bongo Dar es Salaam.
Kabisa.
Alikuwa mbele ya muda mshua.
Kweli.
Mambo isidingo, watu mkononi noki ya bingo. Huwezi jua yupi mtoto wa geti yupi tango. Watu wanameremeta kama mamtoni mwanangu.
Mtoni mwanangu
Jiji zinapoyeyuka wa bongo tunalia ukata. Subiri kichapo chake pale mbongo anapozipata.
pata.
Mwendo kitu kirefu jirani na nyama choma na toto mbili tatu za geti.
Kwa hiyo humu ndani Mabala kuna fani na maudhui. Maudhui maisha ya Dar es Salaam.
Yeah.
Alafu fani ndo uwasilishaji ule, si ndio? Fasihi kabisa hii.
Fasihi, hizi fasihi kabisa. Na Professor Jay nilipata bahati nani? Wakati nafanya kazi UNICEF, wakati fulani kwa Ethiopia.
Yeah.
Na ilikuwa wakati wa miaka 60 ya Bob Marley, kwa ilikuwa na sherehe kubwa sana na UNICEF walitumia vile kama namna ya kukutanisha vijana. Na Professor Jay alikuja.
Mlimwalika?
Yeah, tulimwalika, alikuwepo Professor Jay, Witness.
Sawa. Na ngoma zake nyingine hapa.
Yeah. Bwana, Siki mnene 6
Yuko na Nancy.
Dar es Salaam mpaka Nairobi.
Nyingine. Ngoja malizie ngoma ya mwisho.
One of the bounce tracks.
Sio nimalizie na ngoma gani? Hii hapa hii.
Bounce tracks. Professor Jizz on this one.
Sasa huku inapiga twenzetu hivi mdogo mdogo kwenye gari.
Haya.
Sema nimeenjoy sana Mabala.
Downtown kwa machizi na masista du mikono juu.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo vipi? Hapo vipi? Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, mpaka east zoo, I'm coming through.
Bounce hiyo. Hapo vipi?
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? Hapo vipi? Hapa kat chembe kidevu.
Lazima ukae.
Chana zaidi ya wembe kama mwerevu usishangae. Mimi si kiongozi napigania.
Ngoma kali, prof mkali sana Mabala.
Ah, hiyo nayo umenikumbusha mbali.
Eh.
Nilikuwa nimesahau hiyo.
Kwa hiyo unaingia kwenye mpira wako hapo.
Eh?
Unaingia kwenye mchuma wako.
Bwana, hiyo nani? Kuna sherehe leo inabidi niwahi.
Ah, okay.
Yeah.
Mabala, nimefurahi sana. Wewe cha kuambia chochote vijana ambao wanaamini sisi tuko Afrika, tuko Tanzania, hatuna uwezo, ni wajinga, maskini.
Sio wajinga bana.
Eh.
Fursa. Fursa. Vijana wanahitaji fursa. Mimi sera yangu ningekuwa mwanasiasa, sio mwanasiasa. Mambo yote kwa vijana. Vijana ndio wanajenga nchi, vijana ndio wana ubunifu, wana mawazo mapya, wanaweza kutupeleka mbele, lakini lazima wapewe fursa.
Fursa.
Yeah. Fursa kielimu, wapate elimu inayofaa, fursa katika kazi, sio tu kujiajiri, eh? Wapewe nafasi ya kuwa bunifu.
What a word, Mabala. Hayo yalizungumzwa na mwandishi wa vitabu nchini Richard Mabala mnamo tarehe hiyo hapo juu akizungumza na Big Chawa mwaka 2020. Ume make sense sana. Mimi nikutakie tupige tano ya mwisho.
Eh, kabisa. Haya bwana, nakushukuru sana.
Ah, bye. Kwa nini kuelekeza urudi nyuma ukunje vizuri, ingia. Usije.
Ili mradi usinigonganishe na kitu hapo. Uniongoze vizuri.
Kweli. Anafunga pale Mabala. Sheria baba unavaa mkanda kwanza Mabala.
Ni kweli. Kawaida naifunga huko narudi nyuma, lakini kwa heshima na taadhima nafunga na
Rudi. What a right kazi. Nundo mpira wa Richard Mabala.
Haya bwana.
Kunja nyingi sana hapo, kunja nyingi sana.
Haya.
Haya kweli Mabala.
Bye.
See you next time. Peace.